Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachoendelea nacho ni Suwaru min Hayati Tabiina, na tulikuwa tunamzungumza Shuraihul Qadhi na bado hatujamaliza habari zake. Tuko kwenye ukurasa wa 122 chini kabisa, i'lam ayuha alqadhi anna dir'a, akasema maneno hayo, tambua yule Myahudi bila shaka akasema, ayuha alqadhi, ewe qadhi, anna dir'a, kwamba hili derea au hili guo la vita, dir'u amiri almu'minina, ni derea la huyu kamanda wa Waislamu ambaye ni Ali, wala si langu mimi. Baada ya kushinda kesi huku akijua kuwa kitu kile si chake na anayeshtakiana naye ndo mtawala wa nchi, na huyo hakimu kateuliwa na huyo mtawala wa nchi, lakini bado haki imetendeka kwa kipengele kimoja tu cha law procedure. Utaratibu wa kisheria hauruhusu mtoto kuwa shahidi katika kutetea mali ya babake kwenye mahakama, kwa sababu kuna wasiwasi huenda ikawa atampendelea basi. Lakini si kwamba hakukuwa na ushahidi wa kuonesha kuwa nguo ile ya vita ni Ali bin Abi Talib. Lakini Shuraihu al-Qadhi akaziamini zile taratibu za uendeshaji, akamwambia Sayyidina Ali, ushahidi wako hautoshi, tukiache hichi kitu kwenye mikono ya huyu huyu Myahudi. Kwa Myahudi alipoona vile, akaona kweli hii dini ni dini ya haki na inasimamia uadilifu mpaka pale inapotokea baina raia na kiongozi. Kwangu kidogo maandishi yamevutika hapo, nimeyasoma kwa uzoefu. I'lam ayuha alqadhi anna dir'a dir'u amiri almu'minina. Hii amiri almu'minina kwangu haijakoza vizuri, sijui katika vitabu vingine. Haya, wa anni, na kwamba mimi tabatu aljaisha, nililifuata jeshi, wa huwa muntaliqun, nalo linachomoka jeshi hilo, ila Siffin, kwenda sehemu inaitwa Siffin. Na tushasema Siffin ni eneo ambalo pamepiganwa vita. Chini kasema Siffin mawdhi'un biqurbi nini? Aliko neno alafu ndo min Suria bwana. Mnasema siwasikii sasa hilo neno mnalisema. Almuhimu min Suria, karibu na sehemu hiyo katika Syria. Waqa'at fihi, pametokea ndani yake waqa'atun kabira, tukio kubwa baina Ali wa Muawiya radhiallahu anhuma, baina Ali na Muawiya radhiallahu anhuma, inajulikana hiyo, lakini ni sehemu katika Syria hapo Siffin, eh? Na tumesoma habari zile za Ali na Muawiya katika vita vya Siffin kwenye kitabu cha Suwaru min Hayati As-Sahaba. Fasaqatat ad-dir'u, likaanguka lile derea, an jumlati an jamalihi al-awraqi, kwa yule kwenye yule ngamia wake wa kijivujivu. Jamal ni ngamia dume na auraqi ni wa kijivujivu. Kasema chini al-auraqu alladhi launuhu launu ramadi, yule ambaye rangi yake ni rangi ya jivu, kwa hivyo kijivujivu. Haya, fa akhadtuha minka, liokota. Faqala lahu Ali radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu akasema, ama wa innaka qad aslamta, ama ilivyokuwa na wewe umesilimu, fa inni wahabtuha laka, mimi nimelizawadia hilo kwako na kugaia wewe, kwa sababu umesilimu, basi chukua wewe. Wahabtu laka, na nimekuzawadia wewe, maa, pamoja na guo hilo la vita, hadha alfarasa aizan, farasi huyu vile vile nakupa wewe, ambaye nilipigania naye vita, abaki kwako zawadi. Walam yamdhi ala hadha alhadithi, na ikupita juu ya tukio hili zamanun tawilu, muda mrefu, hata shuhida rajulu, Mpaka mtu yule akashuhudiwa yuqatilu alkhawarija, anapambana na watu waliomwasi Ali, tahta rayati, chini ya bendera ya Ali, fi yaumi an-Naharwan, katika siku ya vita vinaitwa Naharwan, ambavyo kavitaja namba 4 na tumeshavisoma katika habari hizo. Waqi'atun jarat baina al-Imam Ali radhiyallahu anhu wal khawarij, ni vita vilitokea baina ya Imam Ali radhiyallahu anhu pamoja na hao walioasi katika kundi lake katika sehemu inaitwa Naharwan. Wa yum'inu fil qitali, na alikuwa akimaanisha katika vita, yani anapigana kisawasawa, hata kutibat lahu shahada, mpaka akajaliwa kufa shahidi katika vita hivyo. Kwa hivyo sio tu kwamba alislimu, tena akajiunga na jeshi la Ali bin Abi Talib na pia akafa vitani. Wa min rawai'i Shuraih, na katika vitu vinavyovutia kwa Shuraih aidhan vile vile, anna ibnahu, kwamba mwanawe, qala lahu yawman, alimwambia siku moja, ya abati, babangu we, inna baini wa baina qaumin khusuma, baina yangu mie na baina ya watu fulani tuna uhasama, tuna ugomvi. Fandhur fiha, basi tizama ndani ya ugomvi huo unaamua nini. Fa in kana alhaqu li, ikiwa haki ni yangu mimi, qadhaituhum, nitawashtaki kwako. Wa in kana lahum, na ikiwa wao ndio wenye haki, salahtuhum, tapatana nao. Thumma qassa alayhi qissatahu, kisha akamsimulia kisa chake. Faqala lahu, akamwambia mwanawe, intaliq faqadhihim, nenda kahukumiane nao kesi. Famadha ila khusumi, akaenda kwa wahasimu wake, wagomvi wake. Wadaahum, na akawaita, ila almuqadhati, kwenye mashtaka. Fastajabu lahu, wakamuitikia wakaja. Walamma mathulu, au imeandikwaje? Walipotokeza baina yadai Shuraihi, mbele ya Shuraihi, qadha lahum ala waladi, akawapa wao haki dhidi ya mwanawe. Mwanawe ndo mwenye kesi na yeye ndo aloshtaki, lakini wale walioshtakiwa ndo akawapa haki na mwanawe akamnyima haki. Falamma rajaa Shuraihu, aliporudi Shuraihi, wabnuhu, mwanawe, ila albaiti, nyumbani, qala alwaladu liabihi, yule mtoto akamwambia babake, fadhahtani, umenifedhehesha, ya abati, babangu, mimi nimewashtaki wao kwako, halafu wewe tena unawapa wao haki, mimi ndo ninayeshindwa, sio fedheha hii? Na wewe ni babangu. Wallahi lau lam astashirka min qablu lama lumtuka, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kama nisingekushauri mapema kuwa niilete kesi nsilete, nisingekulaumu, lakini nilikushauri mapema, ungeniambia kesi hii utoshinda, watashinda wao, mimi nisingeileta. Lakini mimi nilikwambia na kesi kadha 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 kadha, ukaniambia ilete. Sasa tena unakuja unaniangusha mimi, unawapa nguvu wao, vipi? Anamwambia babake. Faqala Shuraihu, Shuraihi akasema, ya bunayya, e mwanangu we, wallahi. Na hii wanatumia Waarabu, e kitoto changu, e katoto kangu, manake katika kusikitika, kuhuzunika, kutoa nasaha unamfanyia tasghiri. Hakumwita yabni, kaambia ya bunayya, kama alivyosema Luqman al-Hakim, idh qala Luqman libnihi ya bunayya, ewe kitoto changu. Sasa ya bunayya, e kitoto changu we, au wengine wanasema e katoto kangu we, na wengine wanasema e tutoto twangu we, au watu wengine huko katika sehemu za mabara wanapotamka, lakini maana yake kitoto changu. Wallahi la anta ahabbu ilayya, na hapa kwa Mungu wewe kweli unapendeza zaidi kwangu, min mil'il ardhi, kuliko kujaa dunia, min amthali, mfano wa watu wale. Yani wale wangekuja dunia nzima upande mmoja na wewe upande mmoja, basi bado ungekupenda wewe. Walakin Allah azza wa jalla a'azzu alayya minka, lakini ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ni mtukufu zaidi kwangu kuliko wewe. Laqad khashitu, nimeogopa, an ukhbiraka, kukupa habari, bi anna alhaqa lahum, kwa kuwa ni haki yao, fatusalihahum, utakuja kupatana nao, sulhan, kwa sulhu, yufawitu alaihim ba'dha haqihim, itawapotezea baadhi ya haki zao. Faqultu laka ma qultu, nikakwambia nilichokuwa nimekisema. Niliona ile kesi kwamba kwa kuwashtaki hutoshinda, lakini kwa suluhu utashinda. Lakini ukishinda kwa suluhu unaweza ukapata haki si yao, unaweza ukapata kitu kikawa zaidi kuliko vile unavyostahili. Nikaona bora upoteze kuliko kupata kitu si chako. Yani bora kile chako kikupotee kuliko kupata kitu cha mwingine ambacho si chako wewe. Ucha Mungu usi hatuwezi bwana, eh? Kwamba potelea mbali mwanangu ukose, lakini usije ukaingia katika shuba au jambo la haramu.
Huyo ndo Shuraih. Waqad kafila waladun li Shuraihi rajulan, na mtoto mmoja alimdhamini mtu mmoja, faqabila kafalatahu, akakubali dhamana yake. Fama kana min arrajuli illa an farra, basi haijawa kwa mtu yule aliyedhaminiwa ila akakimbia, hariban, anatoroka, min yadi alqadha'i, na mkono wa mahakama. Fasajana Shuraihu waladahu, mtoto wake Shuraih akampeleka jela, birrajuli alfari, kwa yule mtu aliyekimbia. Yani kadhi au hakimu ana mwanawe, huyu mwanawe akaenda akamdhamini mtu, akamchukulia mtu za dhamana, yule aliyochukuliwa dhamana akatoroka, huyu jaji akamfunga huyu mwanawe aliyochukua dhamana kwa kutoroka yule aliyedhaminiwa. Si tunaweza haya? Sheria ndivyo ilivyo. Ukimdhamini mtu alafu akatoroka, wewe ndio utakayeshtakiwa, utafungwa kama ikiwa kesi ni ya kufungwa. Akamfunga mwanawe aliyedhamini mtu aliyetoroka. Yule mtu aliyetoroka aliona kwamba ameshadhaminiwa na mtoto wa hakimu, na hakimu ndo mwenye kesi. Tena mimi nikitoroka, hakimu gani atakayemfunga mwanawe? Akaona wacha mimi nikimbie, nishapata upenyo. Akakimbia, matokeo yake yule akamfunga mwanawe. Kisema mpaka atakapopatikana yule ndio huyu tutamwachia mwanawe mwenyewe. Kwa hivyo hayo yote ni magumu kwa kweli yanatokea. Tumefahamiana eh? Wakana yanqulu lahu ta'amahu, na alikuwa akimpelekea chakula wewe mwanawe biadi, kwa mkono wake, kila yom, kila siku, ila sijini, gerezani. Yeye mwenyewe kamfunga, alafu yeye ndo anampelekea chakula. Ambia kaa baba yake mpaka apatikane yule mwanawe mwenyewe. Mambo hayo eh? Alikuwa rais mmoja katika bara la Afrika, alimweka mwanawe gerezani kwa muda tu, alafu baadaye akamtoa. Alifanya utovu wa adabu. Hii mara chache sana hiyo kutokea mtu kumweka gerezani mwanawe au mtoto kumweka babake. Wakana tishukuku, na zilikuwa shaka, tusawiru Shuraihan, zinamnyemelea Shuraihi, zinamwendea ahyanan, baadhi ya nyakati, fi baadhi shuhudi, katika baadhi ya mashahidi wanaokuja pale mahakamani mwake. Yaani anakuja mtu kutoa ushahidi, lakini kila mkimtizama anamtilia shaka hivi. Wako wengine alikuwa hawaamini vizuri, japo kwa wanakuja pale kama mashahidi. Ndio asema wakana tishukuku, na zilikuwa shaka, tusawiru, zinamnyemelea Shuraihan, Shuraihi ahyanan, wakati mwingine, fi baadhi shuhudi, katika baadhi ya mashahidi wanaoletwa pale. Ghaira annahu, isipokuwa yeye, la yajidu sabilan, alikuwa hapati njia, lidafi, ya kukataa shahadati, ushahidi wao, lima tawafara ladaihim, kwa sababu yamepatikana kwao, min shuruti la adalati, masharti ya uaminifu yanayotakiwa. Fakana yaqulu lahum, basi alikuwa akiwaambia maneno, kabla an yudlu, kabla hawajapeleka bishahadati, mshahidi wao, anawaambia hivi: isma'u minni hadakumullah, nisikilizeni, Mungu akuongozeni nyinyi. Innama yaqdi ala hadha arrajuli antum, hakika anayemhukumu mtu huyu ni nyinyi mashahidi. Ushahidi wenu kwa kweli atapata haki, ikiwa wa uongo ataonewa. Kwa hivyo mie ni hakimu, lakini nategemea nyinyi. Sasa shauri zenu. Wa inni la attaqi nara bikum, na hakika mimi kweli najikinga na moto kwa sababu yenu nyinyi, nisije nikatiwa motoni kwa sababu yenu nyinyi. Wa antum bitiqaiha aula, basi na nyie kujikinga na moto ndio bora zaidi. Shauri zenu, maana mimi najikinga na moto kwa kutegemea ushahidi wenu. Nikiulizwa na Mwenyezi Mungu kwa nini uliamua hivi, nitasema mashahidi waliniambia. Sasa na nyie msije mkatoa ushahidi wa uongo, jikingeni na nyie na moto, kwa sababu mimi nikishaurusha mpira kwenu nyinyi mkishindwa kujitetea mtaumia. Anawaeleza wale mashahidi kabla hawajaanza kutoa ushahidi wao, ili wajizatiti kutoa ushahidi wa kweli. Wa inna fi wus'ikum, na hakika katika wasaa wenu, yani mnayo nafasi, alana, hivi sasa, antadau shahadata wa tamdhu, kuacha kutoa ushahidi na kuondoka. Kama unajiona ushahidi wako si imara, nenda zako, sikufukuzi, lakini ukisimama ukatoa ushahidi, toa ushahidi kwa uhakika, vinginevyo litakuwa tatizo. Fa idha asarru, waking'ang'ania ala shahada, juu ya kutoa ushahidi, iltafata ila alladhi yashhaduna lahum lahu, humwelekea yule ambaye wanamtolea ushahidi, waqala, na kumwambia, ilam, jua, ya hadha, ewe bwana we, annani aqdhi laka, mimi nitakuhukumia wewe, bishahadati, kwa ushahidi wao, wa inni la ara annaka dhalimun, hata kama mimi nakujua kuwa wewe ni dhalim, lakini madhali ushahidi umetoka upande huu, basi nitakupa haki kwa sababu ya ushahidi uliokuja, kwa sababu mimi siwezi kufanya kazi mbili, nikawa wakati huo ushahidi na wakati huo hakimu.
Tumefahamiana? Yaani yule hakimu hataki muona mtu anaiba hivi, alafu yule mtu akakamatwa akaletwa mahakamani, hakimu akawa ni yeye, yeye hawezi kufanya kazi mbili. Yeye afanye kazi ya kuhukumu, asikilize mashahidi, au hakimu mwingine yeye akawe basi. Kwa hivyo naweza nikakuhukumia wewe huku ninajua kwamba wewe ni dhalim, lakini ndio ushahidi haupo. Kwa hivyo shauri yako. Haya ni mambo ya kisheria magumu kweli, kama huyafahamu unaona kizungumkuti tu. Lakini mimi lasu akhdhi bidhanni, si hukumu kwa dhana, wa inma akhdhi bi shahadati shuhudi, na hukumu kwa ushahidi wa wenye kushuhudia. Tumefahamiana? Akaletwa mtu mahakamani hapo, namuona wazi kuwa ni mwanamke, lakini akaja daktari akasema kwa vipimo vyote nilivyofanya huyu ni mwanamume. Sasa wewe hakimu unafanyaje? Unaombea avue nguo? Kasimama pale kwenye kiriri kile, unamuona hasa huyu mwanamke kwa kila kitu, mpaka usemaji, mpaka maumbile. Lakini kuna daktari anakuja kasha saini ripoti yake kwamba huyu nimempima ni mwanamume tena barabara kabisa, tukimpa mke ndani ya mwaka mmoja tuna watoto wawili. Hii lakini ndio ushahidi wa daktari. Sasa wewe usema mimi namuona, basi mwambieni avue nguo. Haiwezi kwenda namna hiyo. Kwa hivyo hakimu afanye kazi moja tu ya hakimu na shahidi afanye kazi moja tu ya ushahidi. Ngumu dunia hii kuiendesha kazi. Imefahamika eh? Wa inna qada'i, na hakika hukumu yangu, ma yuhilu laka shay'an, haitokuhalalishia wewe kitu, harama Allahu alaika, alichokiharamisha Mwenyezi Mungu kwako. Kama ni haram kitakuwa haram tu, hata kama mimi nitakihukumu kuwa ni halali yako. Sababu mimi nahukumu kwa mashahidi, lakini kwa dhati na uhalisia, kama ni cha haramu ni haramu. Usijifanye mjanja kuizunguka mahakama ukafikiri na Mwenyezi Mungu utamzunguka. Mwenyezi Mungu hawezi kumzunguka. Haya anayazungumza Shuraih. Kwa hivyo anakuwa hakimu na shekhe wa kutoa mawaidha kwa wakati, na hili linaruhusiwa hata katika sheria za dunia, hakimu kutoa nasaha, anaruhusiwa kutoa nasaha. Tena wakati mwingine kabla ya kuhukumu, baada ya kuhukumu, wakati wote anaweza kutoa nasaha. Sababu mahakama inafanya kazi zote ikiwemo kutoa nini? Nasaha. Kwa hivyo anatoa nasaha. Wa kana shi'aru alladhi yuraddiduhu, na ilikuwa kauli mbiu au nembo ambayo anairudia rudia. Humu msikitini kuna watu wengine ukiwaambia kauli mbiu hawafahamu wala nembo hawafahamu, sababu madarueshi kupita kiasi, hawaijui dunia wengine. Shiar, kauli mbiu ni ile kauli ambayo inatumiwa na kikundi cha watu kujitambulisha. Kama mfano watu wa tablighi wana ile takbir, Allahu akbar, takbir. Siku hizi imekuwa ya wote, makundi yote ya harakati, takbir kwa imekuwa ndio shiar, ndio nembo hizo. Kwa hiyo vyama vya siasa wanazao kidumu, haki, zambarau, kijani, wanajua wenyewe wanavyosema. Zile ndio shiar, zinakuwa nembo au kauli mbiu. Tumefahamiana? Kama klabu ya Yanga wanene wananchi, wananchi, kwa hiyo sasa wananchi maana yake imekuwa Yanga, ndio shiari yao kusema hivyo. Mnyama Simba, ni kama vitu kama hivi. Sasa hizi ndio zinaitwa shiar, kauli mbiu au nembo au alama. Watu wa dhikri mna nini? Abdul Qadir Shelillah, si wana yao na wao Shelillah au nini siku hizi mnayo, kila mmoja na yake. Zile ndio shiar. Imefahamika eh? Kauli mbiu inaitwa au nembo. Nembo ni ile ambayo inagongewa kwenye mihuri, kwenye alama ya vitu alama ile. Lakini kauli mbiu ni ile inayotumika kwa kusema. Basi ilikuwa kauli mbiu yake yeye ni kusema alladhi yuraddidu, ambayo anairudia rudia, Shuraihun fi majalisi qadaihi, katika vikao vya hukumu yake. Kaulahu ni kauli yake kusema hivi, ghadan sayalamu dhalimu manil khasir, kesho dhalimu atamjua nani aliyekula hasara. Si leo, anakusudia akhira. Inna dhalima yantadhiru aliqaba, hakika dhalim anasubiri adhabu. Wa innal madhluma yantadhiru an-nasafa, na mdhulumiwa kwa hakika anasubiri haki au uadilifu, kutendewa haki. Haya ni maneno alikuwa akiyasema mara kwa mara. Wa inni ahlifu billahi, na mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, annahu ma min ahadin, kwamba hakuna yoyote taraka shay'an lillahi azza wa jalla, kasamehe kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, thumma hasabi faqdi, kisha akahisi kuwa amekikosa au amekipoteza.
Mtu yoyote aliyesamehe kitu kwa ajili ya Allah hajapoteza. Kwamba kenda kashindana akaona kesi ngumu, kisa jamani, naona tutashindana tu, japokuwa jambo hili langu, lakini basi nimelisamehe, basi hajapoteza. Kwa Mungu atafanyaje? Atapata, atakikuta. Tumefahamiana? Kwa hivyo vile vile akitoa nasaha kuwa ukiona kesi ngumu, huyu kaleta mashahidi, yule kaleta mashahidi, yule kazonga, mara sijui huna risiti, mara hivi, samehe hicho. Kwa Mungu utakikuta. Tumefahamiana? Na sisi ndo tulivyo, hasa huku kwetu katika bara la Afrika na hata Asia, sehemu nyingi vitu havina udhibiti, havina risiti, vitu chungu. Waweza kuwa na baskeli miaka na miaka, risiti yako huioni. Siku ukamatwa kwamba baskeli ya watu, haya yangu, onesha risiti. Utakwenda nyumbani kwako mpaka ubomoe viambaza, risiti huioni. Fungua makabati, masanduku, wapi, risiti haipo. Unanyang'anywa hivi kitu chako na wewe unakiona hivi changu kinachukuliwa kwa sababu hakina matunzo, hakina risiti. Uko ulikonunua ukaenda vitabu vya risiti vishapotea. Sikwambii wewe, yule aliokuwa na vile vitabu vya risiti alokuuzia yule, naye hana. Viko wapi? Nguo ulizovaa tu sasa hivi kwa risiti ya nguo zako nayo. Akitokea mtu akisema mpaka chupi uliovaa yangu mimi, unathibitisha vipi wewe? Zile kwamba ndio unayo mwilini. Mgogoro. Kwa kuna vitu vingine vinakuwa vyako lakini unashindwa kesi. Sasa ukiacha na ukisamehe ni kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Hujakipoteza utakikuta. Tumefahamiana? Haya, walam yakun Shuraihun nasihan lillahi wahdahu. Nasihan lillahi, hakuwa Shuraihi mtu nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alirasuli na mtume wake, walikitabi na kitabu chake, fahasbu, basi na kutosha, ndio hapo tu, hapana. Wa inama kana nasihan liamati almuslimina, lakini pia alikuwa mtu nasaha kwa Waislamu wote, wa khasatihim, na watu wao maalum aidan vile vile. Waislamu wote maanake kama vile kutoa mawaidha kwa kila mtu, na wale maalum kama ni matajiri, kama ni viongozi, kama ni wasomi, kama ni watu mashuhuri, watu maalum, akiwapa wote mawaidha. Hatoi mawaidha kwa umma tu au kwa watu washtakiwa tu, kwa yoyote. Hata angekuwa mkubwa atampa mawaidha, akiwa mdogo atampa mawaidha, anatoa nasaha kwa kila mtu. Tumefahamiana? Kila akipata fursa kutoa nasaha, yeye anatoa nasaha kwa yoyote. Rawa ahaduhum, kapokea mmoja wao, yani mtu mmoja, kala akasema, sami'ani Shuraihun wa ana ashtaki, alinisikia Shuraihu na mimi nalalamika, baadha ma ghammani li sadiqin, baadhi alonitia dukuduku kwa rafiki yangu. Gham manake ni dukuduku au majonzi au gubu. Hata katika Kihindi iko hivyo, wanasema kabi khushi kabi gham, yani kuna wakati ni furaha na kuna wakati ni majonzi, ndio kabi khushi kabi gham. Wameimba mpaka nyimbo hiyo Wahindi, kabi khushi kabi gham, yani baadhi ya nyakati ni furaha na baadhi ya nyakati ni madukuduku, majonzi au gubu, hasira, ndio ghamma. Ma ghammani li sadiqi, ilionitia majonzi, ilionitia dukuduku, gubu na rafiki yangu mmoja. Fa akhadhani, akanichukua, min yadi, kwa mkono wangu, wantaha bi janiban, akanivuta mie pembeni. Waqala, akasema, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu. Na hizi ni taratibu tu. Ukimwona mtu kama vile unamzaa unamwambia mtoto wa ndugu yangu, yeye anakuita ammi. Na ndio Waarabu sana, mtu akishakuwa makamu ya baba yako unamwita nini? Ammi, kwa heshima tu. Na hii hapa Zanzibar kwenye kisiwa cha Pemba imefanya kazi sana hiyo. Ndio maana mpaka umegeuka utani, Wapemba wengi anaitwa ami. Ami, anataniwa. Lakini ilikuwa zile ni adabu walizorithi kutoka kwa Waarabu, kwamba mtu akiwa makamu ya baba yako lazima umpe heshima. Kwa hivyo kwa uchache unamuita nini? Ami. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo na hii na mtoto saizi ya mwanao unamuita yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu. Ndio sasa mwanangu unamuita hivyo. Akaambia ewe mtoto ndugu yangu, iyaka washakwa, tahadhari na malalamiko, li ghairi llahi azza wa jalla, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Usinungunike sana, zaidi mlalamikie Mwenyezi Mungu kuliko kulalamikia watu, kwa sababu watu hawawezi kutatua matatizo yako yote, na mara nyingine utakwenda kujifedhehesha tu kwa watu na kujianika ukataja aibu zako. Wengine atakusikiliza ili apate kujifariji kwa kucheka, sio kwa kukusaidia.
Unakwenda kumwambia tu rafiki yangu, mke wangu ana matatizo kweli kweli, jana karudi saa 6 za usiku, namuuliza unatoka wapi, hanijibu. Kumbe anakucheka tu, anakusaidia nini sasa unamtangazia jambo hilo? Kwa kuna watu kila ukiwapelekea mashtaka hawakusaidii chochote, wanajifariji tu na kupata story kwamba fulani na matatizo. Kwa hivyo malalamiko yako zaidi yaelekee kwa Mwenyezi Mungu, eh? Au unapeleka kwa mtu ambaye unaamini atakusaidia kwa kulitatua au angalau kwa kukupa ushauri. Haya, kwa hivyo anamwambia fa inna man tashku ilayhi, kwani unayemlalamikia la yakhlu, haepukani an yakuna sadiqan au aduwan, ama awe rafiki au awe adui. Yule unakwenda kumlalamikia anaweza kuwa rafiki yako na pia anaweza kuwa adui yako. Fa amma sadiqu, ama rafiki, fatuhzinu, basi utamtia huzuni tu ikiwa hawezi kulitatua lile jambo unalomwambia. Kwa hivyo naye unamhamishia majonzi, ah, rafiki yangu bwana na matatizo. Kwa hiyo tatizo limekuwa kwako, limehamia kwa rafiki yako, unamtia huzuni kama hawezi kulitatua. Wa amal adu, wa maadui, fayashmatu bika, atakujejea au atakujojea, yani atakudharau, atakukejeli, atakutoa thamani. Ndio shamata tu la ada, Kama alivyosema Nabii Harun kumwambia Nabii Musa, la tushmit bia la ada, usiwape nguvu kwangu maadui. Kwa hivyo adui yako utampa nguvu, yeye anaona raha ukipata matatizo, na ukimwambia na akisikia yeye anafarijika, anapiga ngoma sasa. Kwa hivyo utahadhari sana na kulalamikia watu mambo yako. Thumma qala, kisha akasema, undhur ila aini hadhi, anamwambia litizame jicho langu hili. Washara, na akaonesha ila ihda ainaihi, katika moja ya macho yake mawili. Fa wallahi, akamwambia naapa kwa Mungu, ma absartu biha shakhsan, sijamuona kwa jicho hili mtu, wala tariqan, wala njia, mundhu 15 sana, tangu miaka 15 iliyopita. Walakini, lakini mimi, ma akhbartu ahadan bidhalika, sijampa habari hii mtu yeyote, illa anta, isipokuwa wewe, fi hadhi saa, katika saa hii. Alifika mahala jicho lake moja likawa halioni, lakini miaka 15 hajasema kama haoni jicho moja. Anakaa hivi sasa, mnazungumza, akitaka kutazama vizuri anajifanya kama anajikuna hivi, kumbe anakupiga chabo kwa jicho ili moja, kwa sababu halioni vizuri, lakini hamwambii mtu. Anasema wewe ndo wa kwanza nakwambia kwa jicho moja hili sioni mimi. Huu mwaka wa 15, lakini sijamwambia mtu kwamba sioni kwa jicho hili, kwa sababu sitaki kuwalalamikia watu, namlalamikia Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi tunaweza kidole tu kikiwa kinawasha kila mtu atajua. Kidole bwana sijui kina nini siku mbili. Kila mtu unamuelezea kidole tu. Yeye jicho zima halioni miaka 15 hajamwambia mtu. Hawa matabina sio masahaba, wala tusemi fardhi kwamba lazima uwe na tabia hizi. Tunasema tunayasoma maisha ya masahaba, tunayasoma maisha ya matabina ili na sisi tujilinganishe tuko wapi katika kupiga hatua za uchamungu na tabia njema. Umeelewa vizuri hapo? Kama wao walifika huko walikofika, iwe si hatuwezi kufika, basi pale tunapoweza kufika sisi ni wapi? Sisi hapa mtu akiwa na homa naamini karogwa, mara moja anatafuta mganga. Huyu haoni jicho zima. Haya bwana. Ama sami'ta qaula al-abdi salihi, anaambia kwani hujaisikia kauli ya mja mwema iliyonukuliwa na Qur'ani, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika si vinginevyo nashtakia majonzi yangu na huzuni zangu kwa Mwenyezi Mungu. Baba yake Nabii Yusuf Yaqub alayhi salam, nasikitikia majonzi yangu na huzuni zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa mtu mwingine yoyote. Suratu Yusuf hiyo aya ya 86 akasema, faj'al Allah azza wa jalla mashkaka, basi mfanye Mwenyezi Mungu mtukufu ndio malalamiko yako, wa mahzanaka, na ndio huzuni zako, inda kulli naibatin, kwa kila janga, tanubuka, linalokusibu, fa innahu akramu mas'ulin, kwani yeye ndio mwenye heshima zaidi wa kuombwa, wa aqrabu mad'uwin, na ndio karibu zaidi wa kuombwa. Haya maneno anayasema huyu Shuraihul Qadhi kumwambia mwanawe. Waqad raa dhata yawmin rajulan, na kwa hakika siku moja alimuona mtu yasalu akhara, anamuomba mwingine shay'an, kitu.
Faqala lahu, akamwambia, ya ibna akhi, we mtoto wa ndugu yangu, man sala insanan hajatan, atakayemuomba mtu jambo, faqad ardha nafsahu ala riqi, kesha ipeleka nafsi yake kwenye utumwa. Kuombaomba ni kujitia utumwani. Kuna mambo mawili. Moja, watu wanaweza kukupa kwa kukusengenya na kukudharau, lakini pili, watu wanaweza kukunyima wakakutumia vibaya. Wale watu wa Mombasa walikuwa na nyimbo moja nasema, fungeni milango anakuja. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa. Fungeni milango anakuja. Maanake ilifika mahala ikawa huyu mtu akipita mtaani kila mtu anafunga mlango wake, huyo atakuja kuomba saizi, fungeni milango anakuja. Sasa ukishafika hapo watu wanakufungia milango, akikuona tu anakuja yule pale, bwana nimalizie kahawa yangu kombe kimoja, nitakuondoka sasa. Kwani nuksi sasa hivi shilingi. Anakunywa kahawa huyo, unaona watu mpaka kwenye kahawa wanakukimbia. Na ukifika pale wanabadilisha mazungumzo yote. Basi ndio hivyo, yule jamaa tumesema anatudai sio? Sasa donation sijui jamaa utatusaidia shilingi ngapi? Wewe utakuja kuomba unafanywa sasa uchangie deni. Mimi mwenyewe sina kitu basi. Lakini kumbe wanatafuta namna ya kukukwepa wewe tu. Wanabadilisha maneno. Watu wanabadilisha mazungumzo, wanafunga milango kwa sababu ya tabia yako wewe, umeshakuwa kero, omba omba. Ukifika namna hiyo, na binadamu ndivyo walivyo, unajipeleka utumwani. Basi fa in qadaha lahu, akimkidhia, yani akimtimizia haja yake, almasulu ile aliombwa, faqad istabadahu biha, kisha mfanya mtumwa kwa kumtimizia hiyo haja yake. Wa in raddahu ana, na akimrudisha asimtimizie, raja kilahuma dhalilan, wote wawili wanarudi wamedhalilika. Yule aliyeomba hakupewa alichotaka kadhalilika, na yule ambaye hakutoa kawa mbaya kwa ubakhili, kama alikuwa ana uwezo naye vile vile kadhalilika. Anasema hapa, anafanua hadha bidhulli albukhli, huyu atakuwa kwa udhalili wa ubakhili kwa sababu alikuwa nacho hakutoa. Wadhaka, na yule bidhulli raddi, kwa udhalili wa kurudishwa alipoomba kupewa. Fa idha sa'alta fas'alillah, basi ukitaka kuomba kwanza muombe Mungu. Na maneno aliyasema Mtume sallam kumwambia sahaba gani? Ibn Mas'udi au Ibn Abbas? Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Kwa hivyo hayo ndo makubwa. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ndio hiyo hapo. Na unapoomba msaada, omba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wa alam, na ujue annahu la haula wala quwwata wala auna illa billah, kwamba hakuna ujanja au hakuna mbinu wala nguvu wala msaada isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu tu. Anamjenga mtu katika itikadi sahihi kabisa ya kujiamini na kukataa udhalili. Waqad waqa bilkufati ta'unun, na yaliingia katika mji wa Kufa magonjwa yanaitwa magonjwa ya tauni. Magonjwa ya tauni ni kama kipindupindu na zaidi ya hapo, yanaambukiza kwa kukaa naye mtu kwa mazingira, na yanawavuna watu kweli kweli, yanapeleka watu wengi wengi wanakufa mara kwa mara. Yanaitwa magonjwa ya tauni, na wengi wanasema yanasababishwa na kunguni. Chini kasema at-taunu naw'un min alwaba, aina fulani ya maradhi ya kuambukiza au maradhi ya kuangamiza. Fakharaja sadiqun li Shuraihin, akatoka rafiki mmoja wa Shuraihi minha, katika huo mji wa Kufa, ila Najafi, kwenda katika sehemu inaitwa Najaf huko kwa Iraki, nao ni mji. Na mabili kasema Najaf min amali al-Iraqi, ni katika majimbo ya nini ya Iraki au maeneo ya Iraki, ndio makao makuu ya Shia dunia nzima yako Iraki. Kuna sehemu inaitwa Najaful Ashraf. Kuna mambo makubwa huko Najafu, Shia wanakwenda kufanya maziara na nini. Sehemu ina wanazuoni, ina mambo mengi sana, lakini kwa mashia ni zaidi, kuna mambo mengi sana yanayohusu Shia na historia yao. Najaf ni katika sehemu ya Iraki. Kwa hivyo akahama huyu kwenda katika mji wa Najaf.
Yabtaghi almahraba, anatafuta kukimbia, min alwabai, kutokana na lile gonjwa la tauni. Lakini ni rafiki wa Shuraihi. Shuraihi alikuwa katika mji wa Kufa pamoja na yeye huyo. Huo mji unaitwa Kufa, sio mji wa Kufa maana yake kukata roho. Kufa hii ya Kiarabu sio Kufa ya Kiswahili. Akaondoka huyo bwana kukimbia kwenda mji wa Najaf, anatafuta makimbio min alwabai, dhidi ya ugonjwa. Fakataba ilaihi Shuraihu, Shuraihu akamwandikia barua rafiki yake. Amma ba'du, kaleta utangulizi kaukata wote, kaanza hapa tu. Ama baada ya hayo, maana ilikuwa ina utangulizi ile barua Kanyofoa tu mwandishi kile kipande kinachohusika. Amma ba'du, ama baada ya hayo, fa innal mawdhi'a alladhi taraktahu, hakika eneo liloliacha na lile la Kufa, la yuqarribu himamaka, halisogezi mauti yako, wala yaslubu minka ayamaka, wala halipori kwako siku zako. Wa innal mawdhi'a alladhi sirta ilayhi, na eneo ambalo umelikimbilia, fi qabdatin, limo ndani ya mkamato, man la yajizuhu talabun, yule ambaye hashindwi na analolitaka, wala yafutuhu harabun, wala hapotelewi na kilichokimbia. Wa inna wa ilaika la ala bisatin, wa inna wa iyyaka, na hakika sisi na wewe tuko ndani ya busati moja tu, maliki la mfalme mmoja, wahidin, peke yake, popote unapokwenda. Wa inna najafa min dhi qudratin la qarib, na hakika Najaf kwa mwenye uwezo wote, nao si mji wa mbali, ni mji wa karibu. Yaani anamwambia huko ulikokwenda usifikiri mauti hawezi kukufika, na hapa tulipo sisi usifikiri kifo chako ndipo kilipo. Unaweza kuwa hapa unapokimbia hapa ndo penye nini, penye usalama wako, na huko unakokwenda ndo penye kifo chako. Mkataa pema pabaya panamwita. Kwa hivyo usifikiri kutoroka toroka itakuwa ndo himaya yako kubwa, hakuna. Unaweza ukapoteza maisha mahala popote. Anamwambia, katumia maneno magumu sana na yarudia kidogo kwa sababu ya hii barua. Amma ba'du fa innal mawdi'a alladhi taraktahu, ama baada hayo eneo ambalo umeliacha, yani hili la hapa la Kufa, la yuqarribu himamaka, halikaribishi mauti yako. Himamaka kaya tafsiri hapa kwamba ni mauti yako, namba 3 chini. Kasema himamaka mautuka wa maniyatuka, nayo ni mauti. Wala yaslubu minka ayamaka, wala hainyakui au haipori kwako siku zako, yani haikupunguzii umri. Wa inal mawdhi'a alladhi sirta ilayhi, na eneo ambalo umekwenda wewe uko Najaf, fi qabdatin, limo ndani ya mkamato, man la ya'jizuhu talabun, yule ambaye hashindwi na analolitaka, ambaye ni Mwenyezi Mungu, limo ndani ya mamlaka hiyo. Qabdha pia utafsiri mamlaka, limo ndani ya mamlaka yule ambaye hashindwi na analolitaka, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Wala yufawitu, wala hakumpiti yeye harabun, kukimbiwa, kwamba wewe ukikimbia labda Mungu atakuwa umempita, hawezi kukamata. Wa inna, na hakika sisi, wa iyaka, na wewe, la ala bisati malikin wahidin, tuko kwenye busati zulia mkeka wa mfalme mmoja huyo huyo Mwenyezi Mungu. Wa inna najafa, na hakika mji wa Najaf uliokwenda, min dhi qudratin, kwa mtu mwenye uwezo wote ambaye ni Mwenyezi Mungu, la karibun, hauko mbali, uko karibu. Kwa hivyo usifikiri unakimbia kifo kwa kwenda Najaf. Wa kana Shuraihu, na alikuwa Shuraihun idha ila dhalika, pamoja na haya kulli yote, shairan, pia alikuwa mshairi, anaweza kumwaga maneno ya kishairi ukasahau kabisa kama huyu ni hakimu au ni mwanachuoni. Tena kariba al-ma'khadhi, wa karibu ufahamika, kufahamika, maakhadhi kufahamika, yani mashairi yake yanafahamika haraka haraka. Kuna watu wanatunga mashairi yanakuwa magumu kuyafahamu, hazunguki yeye, yeye shairi lake jepesi, unafahamu moja kwa moja, ndo karibu al-ma'khadhi, mwenye kufahamika haraka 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 bila ya shida yote. Tena halwa ladai, mtamu wa kuwasilisha, yani yale mashairi yake ni mazuri. Tarifa almawduati, mwenye vioja vya maudhui, anatengeneza maudhui ya aina yake ya kuvutia, yani anayoyazungumza yanavutia. Ruya anhu, imepokewa kwake, annahu kana lahu sabiyun, kwamba alikuwa na mtoto mdogo wa kiume, fi nahwi al-ashirati min umri, katika kadri ya umri wa miaka 10. Huyo mtoto ana umri kama miaka 10 hivi. Wa kana sabiyu, na alikuwa mtoto yule mu'thiran, anapenda sana lahwa, mambo ya upuuzi upuuzi, mula an kabobea bilabi, kwa michezo. Yeye anapenda mambo ya upuuzi na kucheza cheza sana. Kwa hivyo tunamwita mcheza, mtoto mcheza, hapendi kusoma, yeye michezo tu na mambo ya kipuuzi puuzi, na ni mwanawe. Faftakadahu dhata yaumi, hakumuona siku moja.
Akamkosa, manake hakumuona siku nzima tangu asubuhi mpaka jioni, mtoto hayupo, haonekani. Faidha huwa qad taraka alkutaba, mara yeye ameacha madrasa. Kutaba zinakuwa madrasa, sehemu zile za kwenda kusoma, ajenda chuoni, katoroka chuoni, katoroka na skuli, shule na madrasa ajenda tena siku nyingi. Hiyo siku hiyo imekuja tu kazidisha, kapitiliza, tangu asubuhi kachukuliwa na mchezo mpaka jioni, pengine kafuatana na marafiki zake, wamekwenda mbali, wamepotea, wamechelewa, lakini kumbe siku nyingi sana alikuwa skuli hendi wala chuoni hendi, hendi shule, hendi madrasa. Wa madha yatafaraju ala alkilabi, na alikuwa amekwenda kufarijika na mambwa. Mbwa anafuata kundi la mbwa, unajua watoto majibu zuzu, kutomeza, kufuata, kutafuta, kusaka, sijui kufanyaje, alimradi yeye mbwa mbwa na yeye kawa majibwa. Falamma ada ila almanzili, aliporudi nyumbani, saalahu, alimuuliza swali la mtego, asallaita, umesali? Hakumwambia bado umekwenda skuli, umekwenda chuoni, uza umesali? Faqala la, akasema hapana, leo nzima mimi sijasali tangu asubuhi. Fadaa biqirtasin, akaomba letewe karatasi, wa kalam na kalamu. Wakataba ila muaddibihi, akamwandikia mkuu wake wa nidhamu, yule mwalimu anayewachapa watu bakora kama chuoni au zamani ilikuwa anakuwa mkuu wa nidhamu, mwalimu wa nidhamu maalumu, mtia bakora, mtia mikwaju. Kamwandikia huyo muadibu wake, mkuu wake wa nidhamu. Yakulu, anamwambia hivi kwa mashairi ya ushairi: taraka salata liaklubin yas'a laha yabghi alhirasha ma'a alghuwati arrujasi fala yatiyannaka ghudwatan bisahifatin kutibat lahu kasahifati almutalammisi fa idha ataka fadawihi bimalamatin au idhhu maw'idhata aladibi alkayyisi wa in hamamta bidarbihi fabidirratin wa idha balagta thalathatan laka fahbisi wa'lam bi annaka ma ataita fanafsuhu ma'a ma yujarri'uhu a'azzu al-anfusi. Hizi beti 1 2 3 4 5 aliziandika Shuraihu kumwandikia mwalimu mkuu wa nidhamu kwa ajili ya mwanawe. Hebu tuzisikilize. Taraka salata, ameacha kusali, li aklubin, kwa vijibwa tu. Aklubin, vijimbwa tu, ana vidharau na vile viumbwa vyenyewe. Yas'a laha, anakwenda mbio kwa ajili ya mbwa hao. Yabghi lhirasha, anatafuta kupapura, kuparura watu. Ma'al ghuwati, pamoja na waasi, arrujasi, wachafu, yani wahuni, wakorofi, wenye tabia mbaya. Fala yatiannaka ghudwatan, atakujia kesho asubuhi mapema, bisaifatin, na waraka na karatasi nimempa. Kutibat lahu, ameandikiwa yeye, kasaifati almutalammisi, kama barua ya mtu mmoja anaitwa mutalammis. Mutalammisi ni mtafutaji, lakini ina sababu yake katika methali zao za Kiarabu. Saifatul mutalammisi, namba 5 chini kaigusa kidogo tu, anasema saifatul mutalammisi yudrabu bi almathalu, unapigiwa mfano fishumi, katika ukorofi. Wakana maktuban fiha, na ilikuwa imeandikwa ndani yake, idha jaaka hamilu hadhihi saifati faqtuluhu, atakapokujia aliyebeba barua hii muue. Kesi yake ndefu kidogo. Aliandikiwa mtu, ilikuwa mfalme huyo akitaka kukupa zawadi anakuandikia barua, unakwenda mahali unapewa zawadi. Sasa huyu alikuwa ni mkorofi, kwa hivyo akaandikiwa barua, lakini inakuwa sealed, imefungwa ile huwezi kuifungua. Mle ndani imeambiwa akifika tu mkate kichwa. Kwa hivyo yeye anakwenda kaitia kwa pani, kila mtu akimuuliza sema nakwenda kuchukua zawadi, sio mchezo, mimi nakwenda kuchukua zawadi, anajisifu. Kufika njiani akakutana na mtu mmoja akamwambia, bwana we usiamini amini sana na kwa tabia yako wewe hiyo ya kijinga hiyo, pengine ushamuudhi mfalme unakwenda kuuliwa huko. Ah, mfalme niue vipi bwana, mimi mjanja. Eh bwana, njoo kichochoroni. Akamwita kichochoroni. Ilikuwa imezongwa zongwa hivi, Akaivuta vuta, akaivuta vuta, akaipiga jicho, akaambia chungulia mle ndani, akaichungulia, imeandikwa akifika mkate kichwa bila kusita. Ha? Ndio alipoamua kuitupa na kutoroka. Inaitwa Sahifatul Mutalamis. Umenifahamu? Waraka wa mtu mwenye tamaa. Yeye ana tamaa, kumbe anakwenda kukatwa. Fa idha ataka, basi akikufikia huyu, fadawihi, mtibu bimalamatin, kwa kumlaumu. Matibabu yake iwe ni kumpa lawama, wewe unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, mlaumu. Au idhu, au mpe mawaidha, mauidhata aladibi alkayisi, mawaidha ya mtu mwenye adabu aliye hodari. Mpe mawaidha ya adabu na ya mtu hodari. Wa idha hamamta bidharbihi, na ukikusudia kumpiga, fabidiratin, basi ni kwa mkwaju au bakora. Usimpige kwa kutumia mijeledi labda, mikia ya taa sijui nini, ampige bakora, hii bakora ya mti. Namba 7 akasema chini, dira manake nini? Ma yudhrabu bihi, anayopigiwa mtu ambao ni bakora kwa kawaida, basi bakora. Wa idha balagta thalathatan, na ukifikia bakora tatu laka basi fahbisi, zuia, usimpige zaidi ya bakora tatu. Inaonekana alikuwa anampenda vile vile, sio unampangia mwalimu mwisho tatu. Ukifika tatu basi zuia, usiongeze. Kwa hivyo alikuwa anampenda bakora tatu, au kwa sababu ya udogo. Walimu watatuambia uzoefu, nafikiri watoto wa primary kwa wapigwi zaidi ya bakora tatu, au mwanzoni ilikuwa hivyo, au siku hizi zinakwenda tu? Mwalimu, watoto wa primary walikuwa wanapigwa zaidi ya bakora tatu zamani? Nafikiri ndio hizo zo tatu tu. Nafikiri kakuchukulia kwamba huyu ni mdogo, kwa hiyo bakora zisizidi ngapi? Tatu. Wa alam bi annaka, nafahamu kwamba hakika wewe ma ataita fa nafsuhu, ulichokifikia, kwa sababu nafsi yake ma yujariuhu, pamoja na anachokigugumia, aazul anfusi, ndio nafsi iliyo tukufu zaidi. Lakini ndio yale yale ya kusema na fahamu kwamba wewe popote utakapofikia, basi nafsi yake huyu pamoja na anachonisumbua mimi, yujariuni, anachonigugumiza, manake anachonisababishia mimi nikimeze kwa bila kutaka, lakini bado ni aazul anfusi, ni katika nafsi tukufu, bado nampenda. Wewe fahamu kwamba vyovyote itakavyokuwa, lakini bado huyu mtu mimi nampenda sana mwanangu, lakini mtie adabu tu anyooke. Tumefahamiana? Sio kwamba namchukia. Wa alam bi annaka ma ataita, fahamu kwamba wewe lolote utakalolifanya, fa nafsuhu, basi nafsi yake, maama yujariuni, pamoja na anaonisababishia, a'zul anfusi, nafsi yake ni nafsi kubwa zaidi kuliko nyingine yote kwako. Kwa hivyo kwa wakati fulani anataka atiwe adabu na wakati fulani anaonesha mapenzi. Na beti za ushairi zimetulia kabisa, Radhiallahu anil Faruq, Mwenyezi Mungu ampe radhi Umar ibn Khattab anayejulikana kwa jina la Al-Faruqi. Kwa nini? Faqad zana, kwani ameupamba mafrika, utosi, alqadhaa wa uhakimu fil Islam, katika Uislamu, biluluatin, kwa lulu, karimatil araqi, yenye heshima za asili. Manake Sayyidina Umar, kumbukeni, ndo alimteua Shuraihul Qadhi kuwa qadhi. Kwa hivyo kwanza alimuona yeye kuwa hodari, halafu wengine ndo wakafanyaje? Wakafuatia kukubaliana naye. Lakini aliyemteua kwa mara mwanzo ni Umar ibnul Khattab, baada ya kugundua akili yake huyu kuwa ni kali. Kwa hivyo ndio maana nasema radhiallahu anil Faruqi, Mwenyezi Mungu ampe radhi al-Faruqi, yani Umar al-Khattabi. Faqad zana, ameupamba mafriqa al-qadha, utosi wa uhakimu. Utosi ni sehemu hii ya kichwa. Hilo ni fumbo. Tukizungumza kama fumbo, watu wengine wako wagumu kufahamu. Kaupamba utosi wa uhakimu, maana yake ni kwamba ule uhakimu wa Kiislamu kauvisha taji, kaufanya umekuwa mzuri, ndo kaupamba utosi wa uhakimu. Anazungumza maneno mazito na lugha yake nzito, si tunasahau. Watu wazima wanakumbuka mwaka 75 mimi nimeimbishwa pale uwanja wa Amani na Shakila yule. Leo twamvika taji mpendwa ndugu Samora, kukomboa Msumbiji si jambo la masihara. Mreno kafa maji kenda kwao kadorora. 75 tunakwenda pale Chipukizi tunaimbishwa kwa sababu ya kushangilia uhuru wa Msumbiji. Leo twamvika taji. Sasa mimi hata sifahamu chochote, tunamvika taji. Taji najua linakaa kichwani, linakuwa kama hayo matata yanavyong'ara hivyo, anavaa malkia au mfalme kwenye kichwa, ndio taji.
Ndio Samora anapokuwa taji vipi, mbona sioni? Namuona kaja na maguo ya kijeshi tu na kile kikofia chake na nini Ilikuwa 75 ile hapa uwanja wa Amani. Alifanya kwanza uwanja wa Taifa, afu akaja akafanya uwanja wa Amani. Ndio walipopata uhuru wale. Mwaka 75 nakumbuka wazi wazi. Mwalimu Aliani alikuwa mwalimu wa skuli anafundisha. Kulikuwepo siku ile uwanja wa Amani Mwalimu Aliani. Unaona, alikuwepo kwa sababu ilikuwa mobilization kubwa sana ya kitaifa kabisa. 75. Watu wazima hawa, mtu mzima huyu, walimu walikuwa. Sisi wanafunzi. Mimi niko darasa la kwanza. 74 mimi namaliza nasari, 75 ndo darasa la kwanza. Fiko kotoni hapo. Haya, twende. Kwa hivyo mafrika rasi kaupamba utosi, mafrika alqadha, utosi wa ukadhi, utosi wa hakimu, yani kichwa cha hakimu fil Islam, katika Uislamu kauvisha nini? Biluluatin, kwa lulu, karimatil araqi, yenye heshima ya asili. Manake katuletea kadhi mzuri, ndo mradi wa maneno yote. Tena safi aljauhari, johari yake iko safi, yani yale mawe vile vito vyake vya dhahabu vya almasi viko safi, havijachanganywa na kitu kingine, sio feki. Rai'atal mujtala, yenye uzuri wa muonekano, uzuri wa muonekano. Wahaba lilmuslimina, na akawazawadia Waislamu misbaha munira, taa yenye kuangaza. Mazalu, wameendelea hata leo, mpaka leo, yastadhiuna, wanaangazia bisana, kwa mwangaza, fiqhihi, ya ufahamu wake, li shar'i llahi, katika sheria za Mwenyezi Mungu. Mpaka leo ukisoma mambo ya ukadhi unasoma habari zake, Shuraihu al-Qadhi na hekima alizotumia katika kuhukumu. Kwa hivyo unaangazia mwangaza wake. Wayahtaduna, na wanaongoka, binuri fahami, kwa nuru ya ufahamu wake, lisunnati rasulillah, juu ya mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayubahuna, na wanajifakharisha, bihi, kwa huyu Qadhi Shuraihi, al-umama, mataifa mengine, yauma alqiyama, siku ya kiyama, kwamba sisi tumekuwa na mtu kama huyu na nyie tutoleeni mifano katika mataifa yenu. Warahimallahu Shuraihan alqadhi, na Mwenyezi Mungu amrehemu Shuraihi huyu qadhi katika matabiina. Faqad aqama aladla, hakika amesimamisha uadilifu baina nasi, baina watu, 60 ama, kwa muda wa miaka 60. Amekuwa kadhi kwa miaka 60, mpaka anasema mimi basi, wanaambia bado. Mimi basi, wanamwambia bado. Kaanza naye Umari, akaenda naye Uthmani, akaenda naye Ali, akaenda naye mpaka Muawiya. Si mchezo. Fama khafa ala ahadin, hakumwogopa yoyote, wala hada an haqqin, wala hajaachana na ukweli, wala mayaza, wala hajabagua, baina malikin, baina mfalme, wa suqatin, na wala lahoi. Suqa ni wala lahoi, watu hohe hahe, watu wadogo, watu wa chini. Hakutofautisha baina mfalme na watu wa chini, wote kawahukumu sawa sawa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo alikuwa Shuraihul Qadhi. Tunao muda tumwanze Muhammad ibn Sirin. Dakika 5 tu abas, hatuna muda tena. Tumalize ili tupate kusali sunna na tusali sala kawaida. Hatuna tena muda. Muhammad bin Sirin atatusamehe kwa leo. Assalamu alaikum.